Yes bwana, karibu sana tuzungumze soka. Hapa niko na pacha wa Simba. Tutazungumza vile ambavyo yeye anaona sajili msimu huu zimefanyika kwa upande wa Young Africans, Simba Sports Club. Kwake yeye, upi ni usajili bora mpaka sasa hivi? Klabu gani Kongo imefanya usajili bora kati ya klabu yake au watani zake? Maoni yako pia ya msingi sana ukitokea hapo chini, subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update mbalimbali. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Na tunapewa udhamini mnene sana na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie. Pacha wa Simba, vipi kaka?
Hey, bwana bwana Babu Ali.
Shwari kabisa.
Alhamdulillah, karibu sana ndugu yangu.
Bwana Fresh, tunaona timu yako katika mashindano kule nchini Rwanda, si ndio? Yakiwa yanaendelea, lakini Simba bila shaka utakuwa umeiona kile ambacho inakifanya, performance yake kwenye michuano ambayo inaendelea kule Kagame, si ndio? Tuzungumzie performance ya timu kiujumla, unaonaje wachezaji ambao wapya wamepata nafasi ya kucheza, wachezaji ambao wataenda kuwasaidia kuelekea msimu unaofuata 2026-27?
Kwa ujumla kama unavyoona tulicheza na Mogadishu. Cheza na Mogadishu tukatoka sare. So far kwangu mimi naona ile mechi kama tumepoteza kwa sababu timu kama Mogadishu tunashindwa kuifunga, timu ambayo unaweza kuangalia wachezaji wake ni dhaifu, ni ambayo tumekosa mpango mkakati madhubuti kuwafunga. Ndio maana nakwambia ukiniuliza mimi kwenye mechi ile nitakwambia tumefungwa na Mogadishu. Kwa sababu unaweza kuona sisi kuna wachezaji wengi experienced player, unaweza kuona kuna wachezaji kama Chama alicheza, kule ule Diombi alicheza, lakini tunashindwa kuwafunga Mogadishu. Ukiniuliza mimi ile mechi nahesabu kama tumepoteza na tumefungwa. Yaani tumetoka, yani kwamba Mogadishu alikuwa na faida kubwa kuliko sisi kwenye ile mechi.
Kwani ulitarajia kukiona nini zaidi, pacha wa Simba?
Sasa kama mfano unaona kwenye ile mechi tulikuwa kuna Ibrahim Doumbia. Anaitwa Ibrahim Doumbia. Huyu Doumbia.
Dumbia.
Nimeona mashabiki wengi wanamnyooshea vidole huyu Doumbia. Sio fa kwa mechi ya kwanza hauwezi kusema mchezaji amefeli. Lakini so far inafikirisha mchezaji kama kimataifa, mchezaji ambao tumekutoa ili wewe uje kutufungie, lakini unakosa nafasi kama ile, ni jambo ambalo linasikitisha kwelikweli. Sisemi kwamba ni mchezaji mbaya, lakini forward wa kimataifa unakosaje nafasi kama ile? Ilikopo nafasi iwe goli. Mpaka Meddie Kagere mwenyewe alisikitika, alisema kwamba huyu umemtoa wapi? Watu wakamwambia Peter anaita nani Osmane? Vita Osmane akakataa, akasema hapana, mimi ile nafasi nilikuwa nafunga. Kwa watu wengi wasiomjua huyu anaitwa Ibrahim Doumbia. Anaitwa ni nani Doumbia?
Dumbia.
Huyu bwana ametoka kwenye ligi kuu ya Mali. Unaweza kuona katoka kwenye ligi ambayo inaitwa Ligi 1 Pro Orange. Huyu timu yake ilikuwa nafasi ya 7 kwenye timu 14. Unaweza kuona huyu mshambuliaji kwenye ile timu yeye ndio most valuable player. Amefunga magoli 17, ana assist 5. Huyu mchezaji anapenda kutumia mguu wa kulia. Ni namba 9 pase. Ni mchezaji ambaye hana nguvu na vile vile anaweza kutumia space. Ukimwekea mpira kwenye nafasi anafunga. Udhaifu na ubaya wa huyu mchezaji unaweza kumuona sio mchezaji ambaye hawezi kuwachezesha wenzake. Hawezi, naposema hawezi kuwachezesha wenzake na maana gani? Timu inapokuwa haina mpira hawezi kukaba vizuri na vile vile hawezi kurudi huku nyuma kuchukua mipira kupandisha juu. Huyu mchezaji hawezi kudribble umbali mrefu. Unaweza kuona anasubiria mpaka watu wamtengenezee. Unaweza kuona hawezi kucheza kulia wala kushoto. Maanake nini? Kwa timu yetu sasa hivi unaweza kuona kuna ma creativity wengi. Huyu Chama anatengeneza nafasi, Neo Maema anatengeneza nafasi, ukija Elie Mpanzu Oura amezungukwa na wachezaji ambao ni clinical ambao wanaweza wakatengeneza nafasi vizuri. Kwa sasa hivi tutamwona mchezaji mzuri na atafunga magoli. Lakini ubaya au mchezaji, timu ambapo itapoamua kubadilisha mfumo, tutaamua kucheza 3-5-2. Maanake nini? Tunamtegemea forward arudi huku nyuma ashirikiane na viungo kwenye kupandisha mashambulizi. Endapo na vile vile timu yetu tutapozidiwa, aidha tukacheza na Al Ahly ama tutacheza na Mamelodi ugenini. Tunahitaji forward ambaye mwenye uwezo wa kama Kopa Mugalu ambaye anaweza kutunza mali, kuwachezesha hawa viungo ili kutengeneza namba kubwa kwenye upande wa mashambulizi. Sasa unapomwangalia huyu mchezaji hana ubora huo. Huyu mchezaji ambaye anasubiria zaidi kutengenezewa nafasi. Na ndio maana kama nilivyokuambia awali, kwa sasa hivi tutamuona ni forward bora na pengine anaweza akafunga. Lakini hususan kwenye mashindano ya kimataifa, huyu mchezaji ata struggle sana.
Kwangu mimi bora ni Suleiman Mwalimu. Kwa nini? Mwalimu ana uwezo wa kurudi nyuma kucheza na akina Neo Maema, akina Chama. Vile vile Mwalimu anaweza kutuliza mpira kwenda kuwataki endapo timu itafanyaje, itapozidiwa. Huyu mchezaji huwezi kumbeza ukasema kwamba ni mchezaji ambaye labda ni mbovu. Hapana, namba zake bado ana namba nzuri, magoli 17, assist 6, almost 5. Ni mchezaji ambaye hana namba kubwa, lakini ametoka ligi ya Orange Pro ambayo ni ligi ya Mali. Ukiangalia ligi ya Mali na ligi yetu ya NBC Premier League, hususan katika mashindano ya kimataifa, bado ni mashindano makubwa ya kimataifa, na vile ligi yetu ni bora ukilinganisha ligi ya wapi? Ligi ya Mali. Kwa hiyo ana kazi bado ya kutuaminisha kwamba ni mchezaji wa namna gani. Ile namba ambayo aloweka ligi kuu ya Mali hailete kwenye NBC Premier League. Na vile vile ukiangalia mchezaji hana experience player, sio mchezaji mzoefu, ndo kwanza mchezaji ambaye anajitafuta, lakini japo kafanya vizuri kwenye timu yake ambayo inaitwa Korofina kama sikosei. Kwa so far kwangu mimi nahitaji tumpe muda tumwangalie mchezaji, lakini kwa jinsi alichokifanya jana juzi ile kukosa lile goli inafikirisha kwamba forward kama wewe kukosa goli kama lile.
Pacha, bado ni mapema sana na pre-season mara nyingi makocha huwa anafanya majaribio kwa wachezaji. Ni wakati ambao anaenda kuunda timu yake, kujua kikosi kipi ambacho mimi kinaweza kunipa matokeo kikawa kama first 11 yangu. Lakini nyie mashabiki mshaanza kuangalia makosa mapema sana. Pengine hii inaweza nyie mkagundua huyu ni mchezaji ni mzuri au ni mbaya, ikiwa yeye kocha mpaka sasa hivi ndo anatengeneza timu yake.
Kama nilivyokuambia awali Babu Ali, mimi sijakwambia kwamba ni mchezaji mbaya kwa sababu namba zake namba bado zinaongea. Lakini mimi najaribu kusema kwamba katoka ligi ya Mali, ligi ya Orange Pro, anakuja NBC Premier League. NBC ni ligi bora ukilinganisha ligi ya wapi? Ya Mali. Kwa sababu sisi tuko namba 6 kwenye renki kwenye ligi yetu au namba 10 kama sikosei. Manake nini? Wao wako chini yetu kwenye namba na namba nzuri. Aonyeshe zile namba ambazo alizoleta kule, alete hapa NBC Premier League. Ukiangalia Simba ni timu ambayo malengo yetu ni nusu finali. Malengo yetu ni finali ya CAF Champions League. Vile vile unavyoangalia kwenye ligi yetu kuna mabeki bora zaidi. Na mimi inanifikirisha kwa namna gani kwamba utakosaje ile nafasi ambayo ile nafasi kama forward wa namna yake ilikuwa yake mpira nyavuni. Na ndio maana nakwambia nafasi kama ile Meddie Kagere alishangaa kwamba kakosaje ile nafasi. Hebu tuweni wa kweli kabisa.
Kwako ligi inaweza kaa kigezo, mfano yule atokea ligi ya nchi ya Mali, hapa anakuja kucheza NBC Premier. Kweli NBC ipo juu kuliko ligi ya Mali. Inaweza kuwa ligi ni kigezo ikiwa kuna wachezaji wengi ambao washakuja hapa, mfano anatokea ligi ya Ivory Coast, wakina Pacome Zouzoua wamefanya vizuri, wakina Chama walitoka ligi nyingine ambazo sio kubwa kama ligi ya Tanzania na waliendelea kufanya vizuri, wakina Kennedy Musonda wameendelea kufanya vizuri. Kuna wachezaji wametoka Uganda hapo, tukiangalia ligi ya Uganda mfano ametokea Allan Okello na amekuja hapa amethibitisha. Ligi inaweza kuwa kigezo.
Na ndio maana nakwambia ni ngumu ni mapema kumwambia mchezaji hafai, lakini tutambue kwamba huyu mchezaji kwa sasa hivi tutamfurahia, lakini sio kwa CAF Champions League. Kwa nini? Hana uzoefu. Huyu mchezaji hajacheza mechi timu yoyote kubwa, ndo anaanza timu yake kubwa ni Simba. Katoka timu ambayo FC Korofina, ambayo timu yenyewe sio mabingwa Mali. Katoka timu ya daraja la kati namba 7 kwenye timu 14. Na jambo kama hili sijaona wachambuzi wote wakalizungumzia. Na ndio maana nakwambia mimi nasubiri anioneshe, athibitishe ile namba ambayo aliyoweka kwenye ligi kuu ya Mali ailete kwenye ligi yetu ya NBC Premier League. Lakini kwangu mimi siwezi kuambia kwamba ni forward mbaya, kwa sababu namba zake bado namba zinaongea, lakini bado ana kazi ya kutuaminisha kwamba huyu ni forward kama tunavyosema. Kwa kukosa lile goli mimi imenifikirisha. Hapo nieleweke vizuri, sisemi kwamba ni forward mbaya, lakini kukosa lile goli imenifikirisha. Nahitaji nimuone kwenye mechi nyingi. Kuna winga mmoja ambao tumemsajili sisi anaitwa Keresto Magurua. Ana jina gumgumu kidogo la Kisauzi. Yule bwana, hebu ambie mashabiki wote, yule ni mchezaji yule ni mchezaji machachari, sio hatari. Kabisa, kabisa. Yule mchezaji unaweza kuona, yule mchezaji ni wa Mamelodi Sundowns. Mamelodi walimchukua mchezaji kutoka timu ya vijana wakampandisha Mamelodi, so akacheza 2017 mpaka 2018. Yule mchezaji unaweza kuona kwa nini nakwambia ni mchezaji machachari sio hatari. Yule mchezaji katolewa kwa mkopo almost kwenye timu 6. Katoka kwa mkopo kwenye timu ya TS Galaxy, katoka Swallows, katoka kwenye timu ya Baroka, kwenye timu zote za South Africa kila mwaka anatoka kwa mkopo. Sasa mchezaji bora ama winga bora huwa atolewi kwa mkopo kama hivi.
Na ndio maana nasema huyu ni winga machachari, sio hatari. Hana magoli mengi wala hana assist nyingi. Unaweza kuona kwenye timu ambayo aliyokaa muda mrefu ni Sekhukhune, ambao sisi tumeenda kumchukua pale. Kakaa almost misimu miwili. Lakini unaweza kuona ni mchezaji ambaye anachezea pembeni. Huyu hana tofauti na Budo Mutale. Unaweza kuona ana creativity ya ubunifu pembeni, lakini hana ubora wa kumaliza mashambulizi. Unaweza kuona pembeni kule hana magoli mengi na vile vile hana assist. Ni mshambuliaji ambaye kama alivyokuja Mutale hapa, tukasema ni mchezaji mzuri, ngoja tumwangalie mechi hii, mechi hii, siku zinaenda. Huyu ndo kama unaweza kusema kwamba huyu mwamba huyu Karesto ndo unaweza kumfananisha na Mutale ilichangamka. Kwangu mimi usajili huu ambao msajili Karesto mimi siungi mkono. Ila kuna mchezaji mmoja ambaye tulimsajili ambaye ni anaitwa Ajabari, anaitwa Jabari, eh? Jabari, winga fulani yule ni magician kabisa.
Yule anatokea Kenya.
Kuna mchezaji mmoja tumemsajili sisi Simba anaitwa Jabari, mwamba fulani hivi. Yule bwana kwa mashabiki wengi wasemjua, yule mwamba ni mchezaji ambaye amekamilika. Kwangu mimi ule ndio usajili bora kabisa. Unaweza kuona yule uchezaji wake kama Chama ni attack midfielder. Yule anaweza kupiga mashuti, anaweza kupiga pasi fupi fupi, pasi na vile vile ni mbunifu. Pasi zake anapiga kwenda mbele, harudishi mpira nyuma. Ni mchezaji ambaye unaweza kuona yule bwana ni mchezaji wa Stellenbosch. Stellenbosch walienda kumtoa kwenye naitwa Alkabi Pativu ya Uturuki kama sikosei. Walimpeleka kwa mkopo wakamrudisha, ndio sisi tukaenda kumnunua kutoka Stellenbosch. Ni mchezaji bora kabisa. Huu ndio usajili bora. Sijaona wachambuzi wote wakamzungumzia huyu mchezaji. Huyu mchezaji bora, mimi nakwambia brother, ila udhaifu wa huyu mchezaji hawezi kukaba. Japo namba yake haimruhusu kukaba kwa sababu mchezaji ambaye hana nguvu, lakini ni bora anapokuwa ana mpira mguuni. Ni creativity. Mchezaji ambaye anaenda kuweza kuingia kwenye kikosi cha Simba moja kwa moja endapo atampatia nafasi. Ni mchezaji bora kabisa.
E bana, umesikia pacha wa Simba kile ambacho anazungumza, sajili mbalimbali ambazo zimefanyika kwa upande wa klabu yao, vile ambavyo yeye anaona upande wa watani pia wamesajili na upande wao akilinganisha. Hayo ni maoni yake. Maoni yake sio sheria. Pia una maoni yako ambayo ya msingi sana, aidha umkosoe, aidha uweze kumpongeza kwa kile ambacho amekizungumza au kumuunga mkono. Tuachie maoni yako pia hapo chini, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Shukran sana kwa KP Autocolor ambao ametupa udhamini mkubwa sana. Hawa ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. KP Autocolor wanauza rangi bora kabisa kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Tutapata rangi aina mbalimbali kama aina ya 2K, NC, Hardener, Standard, Putty, Tina. Zote hizi ni kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta. Yaani hapa wanaskani sample ya rangi na inapatikana rangi halisi bila kabisa makosa au bila kukosea. Wewe kama ni fundi wa magari, wewe mpaka rangi magari, unamiliki garage, basi wachague KP Autocolor kwa ajili ya kupata rangi bora kwa gari ya mteja wako. Rangi zote za magari zinapatikana pale KP Autocolor. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color.
Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Autocolor ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo putty, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Autocolor tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Autocolor. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Autocolor, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.